Nikutafakarishe tu wewe unayosema unampenda Mungu halafu unashabikia mpira. Uko tayari kukaa kwenye skrini dakika 90 ukiangalia mpira tena pasipo kusinzia, lakini hauna tena dakika 90 za ziada kwa ajili ya kusoma neno, kuomba au kumtafuta Bwana. Fikiri uwezo ulionao, nguvu unayoipata ukikaa kuangalia tamthilia, movies au mpira. Ni masaa au muda kiasi gani unaotumia? Halafu je, una uwezo wa kufanya muda huo huo kwa Mungu au na zaidi? Ukigundua ni hapana, jua ya kwamba hicho kitu ni kibaya na hakifai kwako. Ibadani leo masaa 3 mtu kukaa ni ngumu kwake, yani anaona ni kuchosha. Hamna shauku ya ibada kama alionayo anapokwenda kutazama mpira, haipo. Halafu anasema nampenda Mungu, halafu anasema sasa kushabikia mpira ni halali kwake. Haiwezekani. Ni wazi ya kwamba tayari ni dhambi, kwa sababu tunashuhudia leo hii hata ibada zinaahirishwa eti kwa sababu ya mpira. Yaani leo ni Jumapili, siku ya ibada, kuna mechi ya Simba na Yanga jioni, ibada zinaendeshwa kiholela. Nikasikia ushuhuda wa mtu mmoja anasema kanisa fulani ilikuwa siku ya ibada na siku hiyo kuna mpira. Mzee wa kanisa akamwambia mchungaji, tuendeshe ibada haraka haraka, kuna mpira. Aise, haikupita nusu saa ibada imeisha. Sasa hebu fikiri, watu hawa wanamwabudu Mungu au wanamwabudu Mungu aitwaye mpira? Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi hiki ni kizazi kivivu kuomba, kusoma neno. Ukisoma neno dakika 5 nyingi umeshaanza kusinzia. Vipi unasinzia unapotazama mpira? Unasinzia unapotazama tamthilia, unapotazama movie? Jipime wewe mwenyewe uweze kuelewa ni muda kiasi gani, kwa sababu upendo wa Mungu pia hupimwa katika muda. Ndio maana maandiko yanasema mkiukomboa wakati. Vipi wewe unaukomboa wakati katika mambo yapi? Wapendwa, kanisa limeharibika na dhambi hii ya mpira inalitafuna kanisa katika namna hii. Leo hii umeingizwa ushabiki hata kanisani, mambo mengi yanatumika. Eti unakuta mchungaji naye anasimama kutoa unabii wa timu gani itashinda. Huu ni uchafu na ni upagani katika kanisa hili la sasa. Lazima tuzungumze. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo fikiri tu ni muda kiasi gani ulio nao wa kuomba. Mungu anataka hata tumtolee fungu la 10 la muda. 24 hours ni masaa mangapi umeyatumia kwa ajili ya Mungu? Nguvu ile ile ya kutazama mpira, tamthilia, movie na kadhalika unaipata hata kwa ajili ya Mungu. Shauku ile ile ya kuangalia mpira ipo hata kwa ajili ya mambo ya Mungu. Fikiri, utaona ya kwamba vitu vinakinzana. Shauku ulionayo katika mpira ni kubwa, dakika unazozitumia wakati mwingine hata mechi imeisha unatamani kutazama marudio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua ya kwamba si mpango wa Mungu utumie muda mwingi huko kuliko kwake. Mungu anahitaji mahusiano mazuri na yeye. Na wengi waliofunuliwa mambo mengi ya Mungu, waliotembea na Mungu, waliutoa muda wao mwingi kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Angalia kina Danieli. Danieli kwa kuvisoma maandiko anafunuliwa hesabu ya miaka iliyobaki, na maana asingepata muda wa kuyasoma maandiko asingaliweza kufunuliwa. Mkristo badilika, Mkristo geuka. Mpira sio mpango wa Mungu, na dhambi hii inakutafuna kwa sababu hata sahihi hauna lile bubujiko la Mungu ndani yako, ila bubujiko lako liko katika mpira. Unaposikia kesho kuna mpira, ligi inaanza, unapata furaha na amani ya kwamba ianze mapema, lakini hakuna furaha hiyo kwa Mungu, kwa ibada, kwa neno la Mungu, katika kuomba, bidii ya kumtafuta Mungu.